Waste and that we can recycle.
Wakazi wa Kamburu katika eneo la Lari, kaunti ya Kiambu, wameandamana kupinga ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama vinavyodaiwa kutikisa eneo hilo kwa miezi kadhaa hivi sasa. Waandamanaji waliokuwa wamebeba mabango walieleza kuwa wamechoshwa na hali ya hofu inayokabili kila siku vijijini mwao. Walitaja wizi wa mbuzi, ng'ombe na mazao ya parachichi, uvamizi wa nyumba pamoja na visa vya ubakaji vinavyowalenga wasichana na wavulana kama baadhi ya changamoto zinazowasumbua. Maandamano hayo yalichochewa zaidi na mauaji ya watu watatu yaliyotokea katika eneo hilo tangu mwezi Disemba mwaka jana, huku tukio la hivi punde likiripotiwa siku ya Jumapili iliyopita. Wasimamizi wa serikali wamehimizwa kuangazia.
Uawa, ng'ombe zinaibiwa, watu wengi wamekufa, sio mtu mmoja. Tunaanzia na mmoja alikufa pale ng'ambo na aliuawa na watu wenye wanajulikana. Tukafika wa pili akauawa na watu wanajulikana. Tumekuja watatu, tumesema hatunyamazi tena. Tumesema hatunyamazi tena kama Kamburu.
Timeline, biashara ifanywe from 6 am to 6 pm. Na hii biashara inafanyiwa kambi, wamefungua stores huko, stores hizo zifungwe. Wafanyie biashara asubuhi, mchana. Mkubwa anakula pesa, analipwa na hao watu wamefungua stores, wanakula. Tunataka kujua nani aliua Margaret, nani aliua Grace na nani aliua Jackson. Hatutaki mauaji hapa Kamburu.
Mabea karatasi. Suspected thief, kwa vile hakuna mtu ataiba kutoka Githunguri kama hana mtu hapa. Ni ukweli ama si ukweli? Siwezi tuko nao hapa. Nataka tukitoka hapa dakika hii tuandike karatasi suspect, hata usiweke jina yako, sema fulani na fulani anahusika na hiyo biashara. Hiyo ingine mniachie.
Taarifa hiyo inatutimitishia awamu yetu ya kwanza.